Polisi watano wakamatwa wakituhumiwa kusafirisha wahamiaji. Wanakuambia polisi huko mkoani Mbeya, polisi watano wa kituo kidogo cha Uyole jijini Mbeya wamekamatwa kwa tuhuma za kula njama na kutaka kusafirisha wahamiaji haramu 6 raia wa Ethiopia. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya jana Novemba 3, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amesema tukio hilo lilitokea Oktoba 20, 2022. Amesema kuwa jeshi hilo lilipata taarifa za siri kutoka kwa raia mwema na kutaja namba za gari lililotumika kuwasafirisha wahamiaji hao kutoka Mbeya mjini kwenda wilaya ya Kyela mpakani mwa Tanzania na Malawi. Baada ya kufuatilia, tulibaini gari aina ya Toyota mali ya askari ambaye ni miongoni mwa askari wanaoshikiliwa, amesema. Kamanda Kuzaga amewataja askari wengine na namba zao kuwa ni ASP Thomas Mwile G 3132, Koplo Beda G 3146, Koplo Mohamed G 6364, Koplo Joseph, wote wa kituo cha polisi Uyole. Amesema kuwa watuhumiwa hao wanaendelea kushikiliwa kwa mahojiano zaidi na watafikishwa mahakamani wakati wowote mara baada ya uchunguzi kukamilika. Natoa onyo kwa watumishi wa serikali ambao wanajihusisha na tabia ya kusafirisha wahamiaji haramu, watambue kuwa jeshi la polisi halijalala na watawajibishwa kwa mujibu wa sheria, alisema kamanda. Kwa upande wake, kamishna wa uhamiaji mkoa wa Mbeya Kigongo Shile amesema kuwa suala la wahamiaji haramu ni mtambuka na linahitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwa wananchi. Wanakuambia hawatawafumbia macho watumishi wa serikali wanaojihusisha na biashara hizo, kwani serikali imekuwa ikitumia mbinu za kuwabaini wao wanatumia mwanya kwa maslahi yao binafsi, amesema. Mkazi wa Sinde jijini Mbeya Agustino Constantine amesema ili jeshi la polisi kuweza kufanikiwa, viongozi wa juu wafanye mikutano ya hadhara na zipigwe kura za siri za wananchi wanaojihusisha na biashara hizo. Kwa sasa wanashindwa kutoa taarifa kutokana na baadhi ya askari kutokuwa na usiri. Tukitoka katika taarifa hiyo ya mkoani Mbeya yao askari kukamatwa, basi moja kwa moja tunakwenda katika taarifa nyingine. Tunaambiwa mwenyekiti wa kijiji ajinyonga, polisi wachunguza. Wanaambiwa Geoffrey Masawe mwenye umri wa miaka 45, mwenyekiti wa kitongoji cha Somanga mkoani Kilimanjaro amejiua kwa kujinyonga kwa kutumia kamba ya kufungia ng'ombe aliyoifunga juu ya mti kwa mti wa mparachichi jirani na nyumbani kwake. Wanakuambia kamanda wa polisi mkoani hapa Simon Maigwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo siku ya jana Alhamisi, ambapo amesema mwili wa mwenyekiti huyu ulikuwa juu ya mti na kwamba wanaendelea na uchunguzi wa tukio hili ili kubaini chanzo cha tukio hilo. Tukio hilo limetokea siku ya jana majira ya asubuhi, ambapo mwili wa marehemu ulikutwa ukining'inia juu ya mti wa mparachichi, anakuambia ukiwa tayari ameshafariki. Marehemu hajaacha ujumbe wowote, lakini tunaendelea na uchunguzi wa tukio hili ili kubaini chanzo chake, amesema kamanda Maigwa. Akizungumzia tukio hilo, mmoja wa ndugu wa marehemu ambaye hakutaka jina lake litajwa amesema ndugu yao hakuwa na tatizo lolote na kwamba siku ya tukio alichukua kamba kwa ajili ya kwenda kufungia majani eneo jirani na nyumbani kwake, lakini hakurudi. Huyu ndugu yetu hakuwa na tatizo lolote. Siku ya jana alichukua kamba kwa ajili ya kwenda kukata majani eneo ambalo sio mbali na nyumbani kama kawaida yake, lakini baada ya muda mfupi tulipata taarifa kwamba kuna mtu amejinyonga, na tulipofika eneo tukio tulikuta ni ndugu yetu. Kama familia, tukio hili limetuumiza sana kwa kweli. Hatujui nini kilichomkuta ndugu huyu yetu, maana alikuwa hana shida na mtu yeyote na mtu, amesema ndugu huyo. Mwenyekiti wa kijiji cha Sawe Pemba Kimaro amesema baada ya kupata taarifa za kiongozi mwenzake kujinyonga, alifika eneo ambalo mwili huo ulikuwa na kushuhudia mwili huo, ambapo alipiga simu kituo cha polisi na kufika eneo la tukio na kuchukua mwili huo. Mwili wa mwenyekiti huyo umehifadhiwa katika zahanati ya Msama kwa ajili ya taratibu za mazishi.
Tukiachana na taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, tunakwenda katika taarifa ya bungeni. Tunaambiwa mbunge anayedaiwa kuteuliwa akiwa mahabusu kikangoni siku ya leo. Wanakuambia jopo la mawakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema linatarajia kuendelea kuwahoji wabunge wa viti maalum waliovuliwa wanachama na chama hicho, huku kesi ikitarajiwa kumhoji Msurati Hanje. Wanakuambia mawakili hao wa Chadema wanaendelea kuwahoji baadhi ya wabunge hao kuhusiana na ushindi wao waliowahusisha mahakamani kwa njia ya viapo katika kesi yao walioifungua Mahakama Kuu Masjala Kuu kupinga kuvuliwa wanachama. Katika kesi hiyo wabunge hao wanapinga uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema wa la Mei 11, 2022 kutupilia mbali rufaa walizozikata kupinga uamuzi wa Kamati Kuu wa Novemba 27 kuwafukuza wanachama kwa tuhuma za kuapishwa kuwa wabunge bila ridhaa ya chama. Wabunge hao 19 walipinga uamuzi huo kwa utaratibu wa mapitio ya mahakama, wanakuambia wakidaiwa kuwa walifukuzwa isivyo halali kwa kuwa hawakupewa haki ya kusikilizwa. Hivyo wanaiomba mahakama hiyo itengue hukumu hiyo. Kabla ya kuanza usikilizwaji, mawakili wa Chadema waliomba mahakama na ikaridhia na kuwaamuru wabunge wanne kati yao akiwamo Hanje aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la vijana Chadema Bavicha wafike mahakamani wawafanyie mahojiano kuhusiana na ushahidi wao huo. Wanakuambia wengine waliotaja kuhojiwa ni aliyekuwa mwenyekiti wa Bawacha Halima Mdee, aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Bawacha Hawa Mwaifunga, aliyekuwa katibu Bawacha Grace Tengega na aliyekuwa mweka hazina Bawacha Esther Matiko, Esther Bulaya, Jessica Kishoa na Selisa Patero.